Vipi?
Poa poa, mambo?
Eh bane, kama kaa uko fresh brother.
Niko fresh fresh sana.
Eh, bane tuna kitu hapa nataka tujue. Hivi unajua Silver yuko wapi saa hii?
Silver.
Eh.
Silver kwa kweli asubuhi alikuwepo studio.
Ehe.
Sasa kama unavyojua
Eh.
huwa vijana wanakaa wanachakalika.
Sawa.
Kwa sasa hivi sijui amekimbilia wapi, lakini asubuhi alikuwa ananionyesha onyesha kwa mambo ambayo ameyafanya jana.
Eh.
Alikuwa shuti shuti mavideo na nini.
Mm.
Kwa hiyo kama mnavyojua mimi naye ni mzee wa harakati.
Sawa. Kwa hiyo ratiba yake ya leo kama bosi wa Silver the Peace, haujui Silver leo alitakiwa awe wapi?
Silver kwa kweli kwa ratiba mimi sijaipata, ila asubuhi nilionana naye.
Umeona mambo hayo?
Vijana ameshakuwa.
Eh. Sawa sawa. Sasa Silver bana, tuko redioni hapa.
Ndiyo.
Eh, sijui kwa idhini ya nani.
Unajua
Ehe.
madogo ameshakunjuka makucha hao.
Ehe.
Kwa hiyo unakuta kwamba pale anapokuwa amejisikia
Eh.
anaonesha ule ukucha wake kwamba umeshakuwa mrefu.
Sawa kabisa.
Na mimi kwa sababu ni bosi mwenye vingi,
Ehe.
sina tabia ya kusema kwamba ni mbanebane mtu,
Eh.
kwa sababu sinavyo vingi bana.
Sawa bana, sisi tunaamini unavyo vingi sana, lakini mahusiano yako kwa sasa wewe na Silver the Peace yapo kama yalivyokuwa zamani kama msanii wako, ama leo Silver the Peace anaweza akafanya tu kitu chake bila hata kukuhusisha?
Hapana, yani kwa mahusiano tunayo makubwa, na ndio maana nimekuambia kwamba hata asubuhi aliamkia kwangu.
Mm. Mm.
Tulikuwa naye. Sasa hizo issue huwa kuna wakati mwingine atokea kama ghafla.
Okay.
Kwa hiyo unakuta inakuaga hivyo.
Najua pia Karamazo ameongea kwa utu uzima, lakini hana taarifa.
Hapana, hapana. Yaani kwa taarifa ya huyo dogo kusema kwamba anaweza kafanya baya juu yangu, hapana, nakuaga sina, kwa sababu dogo nidhama nayo, na hayo mambo unaweza ukajikuta kasukumwa labda na mtoto wa kike, si unajua eh?
Eh. Eh. Bwana, tunakushukuru sana.
Haya, asante sana, nawasalimia sana eh. Haya, asante.
Eh, bwana, mimi nilikwambia Zona Silver kama kuna baadhi ya vitu hawashirikishani, mimi nikasema ngoja nitamtafuta huyu jamaa. Silver, tuweke sawa.
Da. Mimi na Kenzo
Unakiri kosa kwamba umekuja hapa umesukumwa na mwanamke?
amna, unajua mi ratiba kuhusu nyimbo kuja kutambulisha, ratiba niliacha pale nani ofisini na wanaijua.
Mm. Yeah.
Sasa labda naweza kusema kwamba unajua bosi lazima awe na watu wake ambao wanampelekea taarifa, au sio?
Mm. Kwa wale hawakufikisha taarifa.
Na imani atakuwa amechelewa kufikisha taarifa.
Usitufanye watoto wenzio.
Kwa kweli.
Hamna.
Mm?
Na ndio maana kauli yake amesema kwamba mimi na Silver hatuna matatizo kabisa na tunaishi vizuri.
Huko huko haina shida, lakini taarifa ya wewe leo kufika hapa hana.
Yes. Nimesha kujibu bro.
Mm.
Ya, nimekwambia labda mfikishe taarifa itakuwa amechelewa.
Eh.